Min alqawli bas, bisui min alqawli bas, usijihirishe. Lakini mawaidha toa kwa sauti, neno la mwenye. Sasa mawaidha basi pia mawaidha sitolewa kwa sauti, kwa sababu ni sauti au si sauti mawaidha? Mbona hawaneni haifai? Mungu ameeleza asolifaa, la yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawl. Aljahr bisu Mungu hataki. Sasa ashhadu an la ilaha illa Allah, aljahr bisu, astaghfirullah alazim alladhi la jahr bisu. Khalas, Mungu ametupa mwenyewe. Wewe utakwenda kuzengea hadithi ya nne kisha tena ubakie sahihi sahihi hii aya, labda kwako iwe si sahihi. La yuhibbu Allahu aljahra bisu. Tena Mungu akakuwekea mwanzo wa juzu ya 6 ili kwenye misafu yetu ile examen tuliosomea sisi, khati pia huya kubwa kusudi huyo hey, ni ili hey, lipi? La yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawl. Khalas, illa man dhulim, hata alodhulumiwa aljahra bisu amekuwa afaa. Sasa aljahr, mimi sijihirishi su, mimi najihirisha dhikrullah. Mtume swalla sallam aliwaambia wale masahaba, udhkurullaha hatta yaqula almunafiquna antum muraun, mtaeni Mungu mpaka wanafiki waambie wale uionesha nao wale ni inadi kwa lugha ya kikwetu, waliofanya inadi. Alhamdulillah, zamani hapo walikuwa kwa maspika wenye kunuiza saa zote, misikiti za tofauti tofauti, tarawehe mahala tofauti tofauti, wote hawa ili kutufanya mimi na wewe tuishi katika jau, hali ya yani anga, wedha ya Kiramadhani. Yeo wewe utaona yeo kukifika siku za watu fulani, saa zote zipindi TV, saa zote nzitu ni hizo. Sisi alhamdulillah hatuna haja ya TV, hatuna haja ya redio, tuna misikiti tosha ya kutuweka sisi kwenye mazingira ambao kwamba tutakuwa songa mbele huko. Tutakuwa hatuna wasiwasi, yani kila tukikaa tukumbuka kwamba sisi twaelewa. Hata cha ajabu ni kwamba Ibn Taymiyyah katika kitabu chake aelezea kwamba dhikru jamai humkumbusha aliyosahau na humuelimisha asiyeyua. Kuna watu huku makwetu yeye ukampa mswahafu ukamwambia hii sura gani hawezi kuisoma, lakini ukishuka ukiandika Yasini utashuka nayo. Kuna watu shuka na Yasini mwanzo mpaka mwisho, lakini ukamwambia bwana, hizi 10,000 nioneshe Yasini iko wapi, haisi. Kwa nini? Ameizoea kuisikia kila kukiwa na tausia, kila kukiwa na yambo, haya someni Yasini, tashuka na Yasini. Kuna watu zile za kuhitimisha Qur'ani haswa wakati wa maziarani, Bismillahirrahmanirrahim, inna kauthar fasalli li meshuka nazo na, lakini leo yamepotea. Vijana sasa hawaisi lolote, akasomeshwa mashahada aliyasikia. Yeo amekuwa kila kitu hakifai, kila kitu hakifai, na yasofaha ya neno. Kwa hiyo ile hali ilikuwa ikiishi ya dhikri saa zote dhikri. Sasa ilobakia sasa ni mimi na wewe. Ule apendao dhikri ataendelea, ule asopenda hatopata tena ile hali alikuwa akiishi ya dhikri saa zote, akikumbushwa dhikri saa zote dhikri. Kenda msikiti hunu dhikri hini, kenda msikiti hunu dhikri hini, kenda msikiti hunu dhikri hini. Kadhalika silatu arham, utakuta watu walikuwa Ramadhani wakikumbukana, pekee fulani kipika kitu fulani, pekee fulani kipika fulani. Kumbuka baadhi ya majumba wakipika futari moja tu, lakini wakifuturu zaidi ya futari 11. Ile ile moja yeye huyawanya huku utapeka na kile chombo apekacho kitarudi naye. Yampika bajia, tampekea alopika ziazi, tamwetea ziazi. Tampikia alompikia tambi, tamwetea tambi. Atampikia kile ile bajia yeye huigawanya nyumba 11. Na yeye nyumba 11 humwetea zakula 11, ukawa futari tele. Mpaka ukawa wewe huuliza ma zilopikwa huku nzipi? Manake tele zimeenea. Alhamdulillah. Lakini baada ya Ramadhani, kwa nini tusikumbukane? Au uchache, sikwambii pika futari wa pekee, lakini ile lile alilonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, bullu arhamakum walau bisalam, bullu.
Warowesheni, yani msiafanye wakakauka, kuwe na balalati angalau, yani ionekane kwamba bado mvua hunyesha huko, kionekana maimai katiti. Au walainisheni wale familia zenu, kizazi chenu, walau bisalam, hata salamu kwenye magrupu, ngamwe na grupu tu, salamu alaikum, salamu, mmeamka hii muyambo, hamna neno. Kuna watu watakuambia mimi bwana, mimi sipendi mambo magrupu magrupu. Wewe jibu salamu tu angalau, weko kwenye grupu ngao ujibu salamu peke yake, hukuambiwa chat. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia maneno uzuri, bulu arhamakum walau, hakuambia tia na story. Salamu alaikum, salam, muyambo hatuyambo, na wewe jibu tu hatuyambo, au alaikum salam, jibu tu angalau ile wa alaikum salam. Wewe yule mtu sangine utamsikia mtu kwambia bwana fulani mpigie simu hashiki, lakini nimemtumia message amenijibu alaikum salam. Unaona, at least imempa hope. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume hangetuambia walau bisalam, kama ile salamu haiti tashjii. Na ndio kaona katika zile haki alonena haqul muslimi ala almuslimi sittun, ya kwanza kanena iye idha laqitahu fasallim alayhi, msalimie. Moja katika faida za salamu kwamba ni katika zitu ambazo kwamba zenye kufanyisha kazi ya mapenzi. Unajua mapenzi hayapatikani bila zitendakazi. Kuna zitendakazi huitwa ni mufailati alhubbi, zitendakazi za mapenzi. Unajua kuna maneno ya mapenzi, kuna na matendo ya mapenzi. Maneno ya mapenzi ni I love you. I love you hii rahisi kila mmoja kumwambia mtu nakupenda nakupenda, lakini zinazofanyisha kazi kuonekana kwamba wewe ni kweli wapenda ni zitu zingine tofauti. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika zitenda kazi ambazo kwamba zasababisha ni kusalimiana. Kule kusalimiana tu ni moja katika, lao wewe na mtu wapendana naye, ukiinuka hata humuulizi salamu, hata humuyuli, hatakubali ule, wewe anipenda vipi, hata salamu basi salala, anipenda namna gani? Ni moja. Sasa katika chenye kuzidisha ziko zingi sana, na hakuna kitu ambacho kwamba chatakiwa kwa wingi ndani ya Uislamu kama mapenzi, na hakuna kitu ambacho kwamba kitasababisha watu wengi kuingia peponi kama mapenzi. Hakuna, usisikie, hakuna kama mapenzi. Na hakuna kitu tumehimizwa sana sisi Waislamu kama mapenzi. Na ndio kuona Mtume swalla sallam atuambia la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia peponi mpaka muamini.
Hatta tu'minu.
Lakini hii imani hupatikana hiyo, walan tu'minu hatta, hamwezi, usisikie, hakuna imani bila mahaba, haikuna, hakuna hata tahabu mufaala musharaka, tupendane sisi kwa sisi, sio tumpende Mungu, tupendane sisi, hata tahabu, mpaka nyinyi mupendane. Maana musipopendana hakuna pepo ya waloteta, hakuna pepo walotukiana, hakuna pepo hiyo. Kuna sifa Mwenyezi Mungu ameziweka hapa duniani ni alama kukuonesha kuwa wewe je wa peponi. Mwenyezi Mungu anena watu wa peponi wanazana ma fi sudurihim min ghilli. Watu wa peponi, ukitaka kujua wewe peponi, angalie kifua chako chaishi, huna chuki na mtu. Ukiona wewe ishi na chuki, huyo huyawa mtu wa peponi. Hauna nafasi, hakuna nafasi ya wenye chuki peponi kabisa. Wanazana ma fi sudurihim, tumewatoa. Ukiona wewe umetolewa katika moyo wako min ghillin, chuki, basi wewe yuwa wa peponi hapa hapa, wewe watembea. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hamuwezi kuingia peponi mpaka muamini, tuwe na imani. Sasa sisi tunataka kuwa na imani ya Rasulullah, ndia gani ya kuweza kuipata imani? Walan tu'minu hatta tahabu, hamuwezi kuwa na imani mpaka mupendane. Haya, tupe dalili ya kupendana, tupe kitu chenye ambacho kitatufanya sisi tupendane. Awala adullukum, yeye sasa waambia awala adullukum, naam ya Rasulullah, dullani, dullana, tudulishe ni kitu gani? Ala shay'in, kuna kitu hicho, idha fa'altumuhu. Na hapa kuna malmah, hakusema idha qultumuhu, mukikifanya, hakunena mukikinena. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, wajua maneno ya Mtume hayana kosa. Mimi naweza kunena ukanena amenena bwana ule lengo lake lilikuwa kadhaa, lakini Akinena lazima tuangalie kwa nini anene hili asinene hili. Awala adullukum, siwadulisheni nyinyi, ala shay'in, kwa kitu kimoja hichi, idha fa'altumuhu, hichi kitu mukikifanya, tahababtum, lazima mutapendana. Tukikifanya, lakini sio tukikinena, tukikifanya tutapendana. Nini? Afshu salama bainakum, enezeni amani. Sio salimianani salamu alaikum. Waweza kusalimiana na mtu lakini wewe ndo mtumia majasusi, wewe ndo mtumia magaidi, wewe ndo mtumia sijui wizi, wewe ndo umtishiao maisha. Bado kufanya idha fa'altumuhu afshu, yani fanyeni katika kueneza amani. Yani kila mmoja iwe ndio masdar, ndio machimbuko, ndio kwake yeye tambathiqul aman assalam, kwake yeye ndo yatumbuka ile amani. Leo angalia kila mmoja mitaani, taa zikizima, kila mmoja akifika hapa la mfoti, kama ataka kuingia ndani huko taa zimezima, hufikiria mara kumi kumi, tatoboa yo taa ziko mambo kazi haya na giza hili, atakurudi zake kwake mwenyewe amepanga atarudi misa 5, tainuka nitakwenda zangu wapi hapo milimani mara moja tu. Kipanda ngazi za Lamfoti hapa msikiti wa Pwani tabwa. Nipite ndia gani ambayo haiyambo, kazunguke kwa Riauni, zunguke, maana umekuwa hupiga nini, kwamba amani hakuna. Sasa Mtume swalla sallam atuambia tukifanya kitu ambacho kwamba cha kueneza amani. Ni kitu gani cha kueneza amani? Ni mtu atembee haachi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa tofauti ya Muislamu na muumini, alinena almu'minu man aminahu nnas, mu'min ni ule watu wamemwamini, hakuna aogopao. Ukiwa na jambo awe umemwatia fulani, toa shaka, wata wasiwasi, usiwe na hofu, usiwe mtahunu, usiogope, huwezi kufanywa hata gari usipofunga zioo wewe hakuna neno. Basi hao watu hapo wana imani. Wal muslimu man salima al muslimun, ama muislamu ni ule ambaye kwamba hatukani mtu. Huyo kule muislamu hata kama haaminiwi, lakini angalau hayambo hamtukani mtu wala hampokonyi mtu chake. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, yani ulimi wake hautukani, haumvundi mtu cheo chake, haumharibii mtu heshima yake. Na katika kitu ambacho kwamba Mungu ametuonda nacho siku hizi, ndugu zangu Waislamu, subhanallah, ni kuwatukana wanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa hufutiwa mno madhambi kwa ajili yetu sisi. So kila mmoja atakete wasengenye wanasiasa. Thawabu ngao zipata wanasiasa. Kwa siku Waislamu wangapi wasengenye wanasiasa? Ule hafai, ule una kadhaa, ule una kadhaa. Wewe ufaao ungemsengenya mtu? Kama wewe kweli wafaa, mbona umsengenye? Usikubali kuwekwa kwenye zigaro za kusengenya sengenya. Kusengenya ni mbaya. Wajua kusengenya, ubaya wa kusengenya mmoja, humpa mtu thawabu zako. Msengenyaye wewe humpa thawabu zake. Ni katika ambao design yake nkando kwamba ile swala moja kwa moja, yani kama wewe ukitia simu credit moja kwa moja henda ikatukuliwa na Fuliza, sisi angule Fuliza wangetia misukosuko dharuba, sio ati okoa jahazi ingekuwa angamiza na hata si jahazi. Ndo kusengenya. Ukisengenya wewe zile credit zako zote enda kwa ule umsengenya, wewe keti mtafune tena, ngoja niwapie na mpya yake ule bwana kadhaa kadhaa kadhaa, tena mpya. Kumbuka hii ni hizi pigania kiti cha dunia, wewe hakitokufaa wewe, lakini sasa wewe upate thawabu, henda ukampa yeye thawabu, patana nao. Kwa hiyo imemalizika. Ni kweli tunatakiwa tueneze amani kwetu sisi. Kadhalika cha msingi ya ibada zote tulofanya ndani ya Ramadhani, je, kila mmoja aina mbili aina tatu kwa uchache, Na katika zile alofuturu ukimuuliza sayao, mzee, futari gani ulikuwa kwako wewe waipenda zaidi? Akwambia tambi za mapapayo. Maliza zile. Kwa nini? Amezionde wake. Suala, je, tumeona utamu wa imani tuliokuwa nayo ndani ya Ramadhani? Imani, taa ina halawa. Taa, ibada yoyote, Qur'ani na utamu ile Qur'ani, dhikri, swala ya Mtume swalla sallam, swala tarawehe, swala tasbihi, swala tahajjudi, swala ibada yoyote ifanyayo ina dhauq, yaitwa utamu, ule utamu. Je, umeonda utamu wa ile ibada uliokuwa ukifanya Ramadhani? Ehe, utamu wake ni al-unsu bil mahbub, kupumbaa na ule umpendaye. Sio umefanya kwa ajili ya Mungu, kama umefanya kwa ajili yake, upumbae na ule umpendaye, ule uliomfanyia. Je, wapumbaa naye? Ukiwa kwenye ile swala wasikia ladha kwa hiyo kwenye swala, ukiwa kwenye Qur'ani wasikia ladha kwa hiyo wasoma maneno yake, ukiwa kwenye darasa yao wafasiri wa Qur'ani wasikia raha, au kupumbaza saumu. Kwa hiyo utamu. Kadhalika amali za kheri hazikomi, hazikomi, lakini sisi huzikomesha. Na kuisha sasa Ramadhani yao, tukimaliza ile darasa la sita, kuna wengine msikiti wa Pwani hawataingia mpaka Ramadhani tena, Mungu akiweka hai. Ya huomba Mungu inshallah mwakani Mungu akituweka hai tutakuja tena darasani, na hapo huendelea darasa uchache kila Ijumaa. Ndio ustadh, kila Ijumaa kuna darasa tafsiri hapa baada ya magharibi, kila Ijumaa. Lakini kuna watu wakisha kutoka hapa sasa khalas, kutoka hapa sasa kupambana na Ustadh Talibu, yes, yamuona kitambo la Ustadh Talibu mpeza lini Ramadhani? Kwani wewe umeona lini mpaka lini Ramadhani mpaka Ramadhani? La, haitakiwi namna hiyo, haitakiwi. Ramadhani imekwisa. Hili ni neno sisi hulinena, lakini ukweli tulokwisa ni sisi, si Ramadhani. Sababu Ramadhani itarudi, chochote ambacho kitarudi huwa hakiesa. Lakini sasa suala, je, sisi tutarudi mpaka hapo mwakani? Hilo ndo suala tujiulizie. Ikiwa tutarudi, je, hii Ramadhani hii tumetakabaliwa? Tayuaia kama tumetakabaliwa, kutakabaliwa siku zote ukitakabaliwa katika amal ni kuzidi kuipenda. Angalia hapa tuko watu tabaka tofauti tofauti. Kuna watu ambao hufanya kazi ya tuagai, kuna watu hufanya, kila mmoja utafuta riziki kwa njia yake. Na pengine utamkuta mtu pengine ule ndani na kazi ile aifanyao kwa njia barobaro mpaka yeo pengine ana miaka 30 au 40. Ukimuuliza mbona wewe Juli uko pwani tu, kwambia bana ndio ilonipa riziki, ndio mmesomeshea wanangu. Yani ameipenda ile kazi kwa kuiona natija yake. Sasa hii ndio yaitwa maana ya kabuli. Mwingine anaweza akakwambia mfanya kazi gani, mfanya kazi gani nyingine? Fanya meshikiza tu. Huyu si muhesabu. Lakini ule ambao kwambia ndio kazi mmeinukia nayo na ndio kazi inaonipa maisha na ndio kazi naiona kwangu mimi niko sawa nayo, ile ndio maana ya kabuli. Sasa wewe ibada ni hiyo yao. Ile ibada ukipata kabuli hutaki tena kuiacha. Sijakwambia hata kwenda madarasani kwamba lile darasa lako halina kabuli, lakini nakwambia alama ya kuwa wewe umepata kabuli kwenye lile darasa ni kwa wewe kila ukikaa tapata lini tena lile darasa. Hela jalia wewe uambiwe kuna yambo kila ukenda kuna bahasha utolewa, utaata wewe kwenda na siku usipokwenda utamuuliza jamaa, vipi leo kumetolewa huko? Wallahi sikupata mimi. Kwa nini? Kwa sababu umeiwa kuna kitu ambacho kwamba ni mada hisia umeikosa. Kumbe wewe uhisi kuna mada maanawia waikosa zaidi. Kila siku hapa kuna bahasha utolewa hapa msikitini, lakini si bahasha hii, ni bahasha ya Mungu hukuwekea.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia mwanadamu siku ya Kiyama atakapokuhesabiwa, Mwenyezi Mungu atamuonesha fulani, thawabu zako zile na madhambi yako yale. Sasa tuande yapi? Umwambia Rabbi, hakuna haja kuanda. Maana yake akiangalia thawabu huona sanduku lake kama ile, akiangalia madhambi container 20 40 feet. Sasa hesabu nne la wewe mwenyewe utamwambia ya Rabbi, haina haja ya Rabbi, kama kuna utanisamehe haya, kama unanisamehe haina haja, waambie wanitunde wanipeke huko motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie ndoo mja wangu, amtolee bahasha, amwambie subiri. Manake hilo sanduku ni kuwekwa kwenye mezani, sanduku la mema na sanduku, ambaye hii bahasha. Ambaye Rabbi, sanduku alikufalia ambo, hiyo bahasha itafalia nini? Hiyo bahasha itafalia nini? Kamwambia wewe ngoja tuiweke, iwekwe ile bahasha na lile container ishinde. Ule mwanadamu amwambia ya Rabbi, bahasha hii ni na ibada gani? Akamwambia kuna ibada wewe ulikizidharau, huziui kima chake, mimi nalikikusitia. Katika riwaya nyingine, ibada hii kuna la ilaha illallah ambao kwamba wewe ulionda utamu wake, ile la ilaha illallah, na mimi nimenena katika ufalume wangu, bismillahi alladhi la yathqulu alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Mbali ile bismillahi alladhi la yadhurru, mbali la yathqulu alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Kuna ina la Mwenyezi Mungu, yani kitakao kuwa kizito mbele yake, lakini ikiwa wewe uliwahi kuionda ule utamu wake. Sasa hizi ibada tulizofanya tuzitafutieni na tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuza nazo. Hakuna kitu kama istiqama, hakuna kitu kama istiqama. Siku moja kuna mwanafunzi alimuuliza shekhe lake, naona wendani wangu hawayaya Huseni wala na Ustadhi Yusuf. Haya, nafikiri tumalizie hapa. Kuna
Mwanafunzi aliuliza swali.
nilikuwa nikizungumzia nini?
Yule mwanafunzi aliuliza swali. Istiqama.
Istiqama. Naam, kuna mwanafunzi alimuuliza Sheikh akamwambia, yani ustadhi wake, akamwambia ustadhi, husikia siku zote masala ya karama, karama, karama. Karama ni nini? Akamwambia karama ni kufanya kitu ambacho kwamba kharqil ada, ni kupasua ada. Ada watu ukitaka kwenda Mandra wapande boti, wewe uonekane na begi lako utembea yule mayo ndo zako Mandra. Watu neno leo, fulani una nini? Na karama ule utembea yule mai, si ndio? Ada watu watakwenda Mombasa upande gari au upande ndege, uonekana ukizia ule kiswala ule zako. Ada uonekane wewe ada yani uonekane mtu umeandika sufuria, ukaandika nyama, ukaandika yani ukaupika pilau, wewe uonekane ete mte tia hapo, ete nyama tia mte na nyama mbiti umezikusanya, hafinika, ukifunguliwa pilau tayari. Bwana na karama huyu. Hii sasa yani hii ndio inaitwa maana ya karama, yani kufanya kitu kiada hakifanywi namna hiyo. Akanena ustadh, niombe na mimi Mungu anijalie niwe na karama. Kama mambo ni hayo, nraham. Akamwambia mwanangu, al-istiqama khairun min alfi karama. Kuwa na istiqama katika ibada ni bora kuliko kuwa na karama alfu. Akamwambia kama nkutembea yule mai hata samaki utembea, kama ni kuruka angani hata kurabu uruka, kama ni kubadilisha mitee hata mchawi. Lakini Mungu akakupa taufiki ukashikamana na ibada usiatane nayo, hiyo ushinda kuwa na karama milioni. Kwa hiyo usimuombe Mungu akupe karama, muombe Mungu akupe istiqama, yani kufuza katika ile ibada. Na huwezi kufuza katika yambo ile ile yambo ukiwa wewe umelionea tamu na ladha yake. Na ndio Mwenyezi Mungu akanena, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, natija yake tatanazzalu alaihimul malaika. Siku zote hakunena watashukiwa, hushukiwa siku zote na malaika wakiwapa habari mbili, Alla takhafu, musiche hoko mwendako. Watu wa istiqama hawachi wendako, hachi kaburi, hachi hisabu. Dalili ya mwenye istiqama hachi kaburi, hachi hisabu, kwa sababu asa analipi afanyalo si kwa ajili ya kaburi. Hana afanyalo, ila akilifanya yeye huangalia kaburini hili litanifaa, halitanifaa, kaburini hili litanidhuru au litanifaa. Sasa halichi. Wala tahzanu, hahuzuniki huku nyuma nimeata nini mimi, au huku nyuma sikufanya itakiwavyo. Kila akifanyacho akifanya kisawa sawa. Ya mbeleni, wa abshiru bil jannati allati kuntum, sababu nahnu awliyaukum, ndio sababu kubwa. Kwa hiyo istiqama ni kitu muhimu. Tuna mambo kadhaa wa kadhaa tulikiyafanya ndani ya Ramadhani. Je, tutabaki nayo? Mtume swalla sallam alimwambia ule sahaba, qul amantu billah thumma istaqim. Baada ya kutaka kwa Mtume swalla sallam, baada ya ya Rasulullah, qul li qawlan fil islami
La asalu ahadan.
la as'aluhu ahadan ghairak, niambie neno katika Uislamu sitomuuliza tena mtu mwingine isipokuwa wewe. Yani mimi sitauliza tena. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam.